Bwana, leo nipo kwa ajili ya kusafisha figo. Leo nasafisha figo bwana. Leo bwana, mimi nasafisha figo. Leo bwana, leo ni kusafisha figo. Kama huyo jamaa kunywaga anatia sumu tu. Tusafishe leo. Leo nasafisha figo.
Yes! Mwamba huyo hapa. Ten, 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 ten. Yaani ukimwona tu unajua leo kazi tunayo. Kazi kazi. Anakuangushaje huyu? Wewe.
Sikuwa na haja, sijai kuwa na tamaa na haja basi ya pesa stara kama hii, lakini juu ya mapenzi yangu ambayo niko nayo kwako, ndio sababu nafanya haya mambo yote.
Eti unakuta mtoto wa kiume anakwambia yuko amekazana anakula chapati na chai. Mtoto wa kiume amekamilika anakula chapati na chai kweli? Au na juisi? Chapati na konyagi. Mtoto wa kiume kwa chapati na juisi. Namkia kabisa. Juisi ya matunda. Mtoto wa kiume. Asubuhi konyagi na chapati.
Ninapokula hapa nikagundua hiki ndo kitamu zaidi kuliko hiki. Nikiumwa sina hela hapa wala nyumbani. Safi kabisa. The spirit of the nation.
Mimi kama kufa ningekufa kwa pombe.
Kelele. Kwani wewe mzee kusemea tu mambo mengine kwamba ulikuwa na shida zako zingine unaweza ukafa uwezi mpaka usemee pombe tu? Kwamba kufa kwa sababu ufe kwa sababu ya pombe. Kwa wazee wengine bwana, wazee hao wanazeeka vibaya. Eti mimi kingeniuaga labda pombe. Sasa pombe ingekuwa alikwambia pombe na inamuua nani? Kelele huko. Eti mtu amekazana anasema eti mimi kingeniuaga labda pombe. Haswa pombe ingekuwa vipi? Unakufeje mtu na pombe? Kusema kwamba una shida zako, una matatizo yako, ile ingekuwa pombe tu. Nikiumwa sina hela hapa. Hii ni mkono mmoja wa professor.